Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba kuna ugonjwa ambao umeibuka mkoani Kagera, na hivi sasa naungana na Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera. Ndugu Albert, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi, bila shaka unanipata, sivyo?
Nakupata vizuri sana.
Nashukuru sana. Tuambie ni ugonjwa gani umeibuka na umeletwa na kitu gani hasa?
Ni kweli kwamba leo tumepata taharuki kidogo sote kupitia mitandao ya kijamii, na baada ya kuliona hilo kupitia mitandao ya kijamii tukafanya kila jitihada kupitia wataalamu wa sekta afya chini ya mganga mkuu wa mkoa kuweza kufika katika maeneo yanayosemwa na kuweza kupata taarifa za kina kuhusu ugonjwa na vifo vyao.
Ugonjwa ni nini kwa taarifa za awali?
Na mpaka sasa napo, naam,
Ugonjwa ni upi kwa taarifa za awali?
kwa taarifa za awali ni kwamba watu hawa ambao wanasemekana kwenye mitandao kunataja neno Ebola, lakini baada ya uchunguzi wa kina sasa kutoka kwenye hospitali pamoja na mambo mengine, tunasubiri ni ndani ya masaa 3 kutoka sasa, baada ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, kuelekeza kwamba vichukuliwe vipimo kwa haraka wakisaidiana na mganga mkuu wa serikali, na baada ya vipimo hivyo ndipo tutakapokuja kujua hasa kwamba ni ugonjwa gani uliowaua hao wachache na ni ugonjwa gani ambao wengine bado wamelazwa hapa hospitali wakiendelea na vipimo.
Hao wachache ni wangapi waliokufa na wangapi bado wamelazwa hospitalini?
In fact, watu wawili wamelazwa hospitali, watu wawili wamelazwa hospitali na wamechukuliwa vipimo, na mpaka sasa vipimo hivyo bado hatujaletewa majibu yoyote, na kwamba baada ya majibu maana yake Wizara ya Afya kupitia Mheshimiwa Waziri na mganga mkuu wa serikali wao wataendelea na taratibu sasa za kuweza kulieleza vizuri hili kwa mujibu wa taaluma yao.
Wangapi wamekufa?
Waliokufa mpaka sasa ni watu watano, lakini ambao sio wa familia moja, ila wanatoka katika koo zenye undugu.
Eneo gani hasa limeathirika?
Naam.
Eneo gani hasa limeathirika?
Ni eneo fulani linaitwa Maruku ambako ndiko mgonjwa au hao wagonjwa ndiko walikuwa huko. Ni eneo linaitwa Maruku, Bukoba vijijini.
Tahadhari gani mnachukua kama mkoa kwa hivi sasa?
Mkoa wa Kagera wakati wote, masaa yote, masaa 24 huwa unaendelea kuchukua tahadhari, na hasa katika magonjwa mlipuko, kwa sababu hapa Kagera tuko kwenye mipaka ya nchi karibu tatu, na kwa mantiki hiyo huwa tunaendelea kuchukua tahadhari katika maana ya Ebola, kwa maana ya uviko, kwa kuhamasisha watu kuchukua zile tahadhari za kitabibu ambazo tumekuwa tukielekezwa na wataalamu wa afya. Lakini zaidi pia timu ya wataalamu katika ngazi ya mkoa imekutana na kufanya kikao na Emergency and Preparedness Team na kupangiana majukumu ya msingi kulingana na utaalamu. Lakini jambo la pili, timu ya wataalamu ya surveillance imefanya ufuatiliaji vijijini katika kijiji kinachotajwa. Na jambo la tatu, timu ya wataalamu wa maziko imesimamia maziko ya watu wawili mpaka sasa. Na jambo jingine, timu ya wataalamu wa maabara imechukua sampuli za wagonjwa kwa kushirikiana na mganga mkuu wa serikali, wagonjwa wawili na miili ya watu waliokufa wanne, na kupelekwa maabara kuu ya taifa ndogo.
ambayo sasa baada ya hapo bado tunasubiria majibu ya sampuli hizo.
Sasa wakati mnaendelea kusubiri majibu, kuna watu wa koo hiyo, majirani ama watu ambao waliingiliana wametengwa kwa tahadhari?
Kwa tahadhari ni kwamba watu hawa wameendelea kupewa elimu ya kutosha na kwamba tuendelee kama tulivyokuwa tukifanya, kusiwe na mwingiliano wa aina yoyote.
Unataka kusema wametengwa ama hapana?
Ndiyo, tayari.
Nakushukuru sana kwa taarifa zaidi, tutaendelea kuwasiliana na wewe. Nashukuru kwa muda wako, mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.